Kutoka kwako Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako Bwana.
Neno lako ni uzima wetu wa milele, Mfalme. Tuko mbele zako, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, tayari kupokea kutoka katika madhabahu yako takatifu Baba, kutoka kwenye kiti chako cha enzi, Mfalme mwenye nguvu.
Oh Yehova, sema na mioyo zetu, sema na nafsi zetu Bwana, sema na sisi Bwana.
Baba, kila nafsi iliyoko mahali hapa Mfalme, naomba Bwana ukatuhudumie kwa kadri ya uweza wako Mfalme, kila mmoja kwa jinsi utakavyoweza kumfikia Bwana.
Tunalibariki jina lako Bwana. Kanisa lako Bwana.
Lakini Mfalme wa amani, tunakusihi ukaguse kila nafsi iliyoko mahali hapa, usimpite hata mmoja, Mungu mwenye uweza. Oh, haleluya! Asante Mungu wa mamlaka, asante Baba, asante Mfalme, asante Mungu unaishi milele yote. Baba, tuko mahali hapa kwa ajili ya chakula kitokacho katika madhabahu yako takatifu. Tuko mahali hapa Baba kukutusikizisha yaliyo mema katika maisha yetu Baba, yale yatokayo katika madhabahu yako takatifu Baba. Mioyo yetu iko tayari kupokea kutoka kwako Mfalme mwenye nguvu. Baba, tunatiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa Mfalme, kila nafsi iliyohudhuria mahali hapa Baba, naitiisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ili Bwana kile kitakachotoka katika madhabahu yako kikapenye na kuingia ndani ya nafsi hizi na katika mioyo yetu Mfalme, zikabadilishe nia ya mioyo yetu, zikabadilishe fikra zetu, zikabadilishe fahamu zetu Baba, ukatusimamishe kupitia neno lako, ukatuinue kupitia neno lako, ukatukomboe kupitia neno lako, maana neno lako ni maji ya uzima katika maisha yetu, tena ni uzima wetu na uhai wa wokovu wetu. Sante Mungu mwenye uweza, sante Mungu mwenye mamlaka, twalibariki jina lako tukilitukuza Mfalme, maana wewe uketie mahali pa juu, pahali pa sirini, pahali palipoinuka juu.
Yes.
Mungu ustahilie peke yako kuabudiwa, nasi watoto wako tuko mahali hapa jioni.
Yes, yes. Yes, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili utukufu Bwana.
Oh, kwa ajili yako Baba, kwa ajili yako Mungu mwenye nguvu, ili unyooshe mkono wako wenye nguvu juu ya maisha yetu Mfalme, maisha yetu ya wokovu yakabadilike, si kama ilivyokuwa jana wala si kama ilivyokuwa leo, bali kama upendavyo wewe baada ya kuondoka mahali hapa.
Nalibariki jina lako Yahweh. Yes, Lord. Yes, Lord. Wewe ni Mungu. Yes. Ndiyo Bwana. Yes, Lord. Yes, yes, yes.
Kwa utukufu wako Mfalme, twajitiisha chini ya mamlaka yako, ukatukuzwe wewe peke yako katika maisha yetu, ukatukuzwe peke yako juu ya mataifa yote, ukatukuzwe peke yako katika kila uhai unaoishi katika dunia hii, ukatukuzwe peke yako Mungu unayeishi milele.
Yes, Lord. Yes, Lord. Unastahili Tunalibariki jina katika jina.
Ni katika jina la Yesu nasema uinuliwe peke yako, maana unastahili. Asante Mungu wangu, asante Mungu unayeishi.
Yawe ni jina lako Bwana. Yawe tunakuabudu jioni ya leo. Yawe tunakuhitaji. Yawe sema kanisa lako. Yawe sema na watoto wako jioni ya leo. Oh, Yawe, Yawe. Yawe, Yawe. Yawe, wewe ni Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu wa maajabu. Yawe tunakuhitaji. Yawe sema kanisa lako jioni ya
Heshima zikurudie wewe, maana unastahili Baba. Wewe uliyetufinyanga Baba kwa udongo ukatupa thamani ya kuwa wana. Uinuliwe Baba yangu na Mungu wangu. Tazama vinywa vyetu jioni ya leo tumevipaza mbele zako tukikusifu wewe, tukisema wewe ni Yahweh, wewe ni Yahweh, wewe ni Yahweh, wewe ni Yahweh, wewe ni Yahweh Baba, wewe ni Mungu. Uinuliwe peke yako Mfalme. Utukufu ni wako Baba, utukufu ni wako,
Yes.
utukufu ni wako, utukufu ni wako. Unaikaa katika kiti chako cha enzi, utukufu ni wako Baba Mungu uliye mtakatifu, utukufu ni wako Mungu unayeishi na kudumu milele, utukufu ni wako wewe uliye mhukumu wa haki, utukufu ni wako, maana wewe ni Mungu wa milele.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa kusema na sisi. Asante Bwana. Asante Bwana. Yes.
Utukufu ni wako. Asante Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa ajili ya nafasi hii ambayo Bwana umetupa tukajihudhurisha mbele za madhabahu yako takatifu. Asante kwa ajili ya malaika uliotupa wakasifu pamoja nasi na kuabudu pamoja nasi. Asante kwa ajili ya viumbe wa mbinguni ambao walishiriki pamoja nasi ibada hii. Asante Baba kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana wamehusika kushiriki pamoja katika ibada hii. Baba, nalibariki jina lako na kulitukuza, maana saa imefika, ni wakati wako sasa Baba kusema nasi. Tunajiacha chini ya mkono wako ulio hodari Bwana. Kafungue masikio yetu ya rohoni Mfalme, tukapate kupokea tunaposikia ukitusikizisha yatokayo katika madhabahu yako. Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako, nikiikabidhi kila nafsi iliyoko mahali hapa, nikiitiisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukaseme na kila mmoja kwa utukufu wako Mungu Baba, ukatutengeneze, ukatubadilishe, ukatusimamishe tena katika wokovu wetu huu, ili mfalme wa amani tukaweze kuwa on the right track katika safari yetu ya mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo, naiweka ibada hii sasa ya neno lako mikononi mwako kwa utukufu wako Baba. Malaika wanaotumika pamoja nami mkasimame katika zamu zenu, na Roho Mtakatifu ukasimame kama mwalimu wetu na kutufundisha, kitumia kinywa changu kwa utukufu wake Mungu Baba. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Haleluya, mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya. Kaa katika uwepo wake Bwana Yesu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu ametupa neema ya kuwepo tena hemani mwake jioni ya leo. Ni baraka, maana kuna watu hawapo sahihi. Hii neema yake imetutosha, na kwa sababu hizi tukae mbele zake kwa usikivu anapokuwa akisema nasi. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako sasa unalokwenda kuliachilia. Ninaomba neno lako likafanyike uzima katika maisha yetu, likafanye kazi ya kutuhuisha na likafanye kazi ya kututengeneza. Wewe ulituma neno lako kuja kutuponya, na neno lako la leo Bwana likafanyika uponyaji katika nafsi, mwili na roho zetu, ili Bwana tukawe na nafasi nzuri ya kuweza kukutumikia wewe katika siku ambazo tunaishi katika ulimwengu huu, na tukauone wema wako katika nchi hii ya walio hai. Asante Mungu mwenye uweza, nakabidhi sasa kipindi hichi chini ya mkono wako ulio hodari, ukasimame kwa utukufu wako ukatufundishe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi ni jioni njema. Tunaendelea na somo letu la ukombozi kwa damu ya Yesu. Jumapili tulikaa kwenye utangulizi, ambapo leo tunakwenda kuingia kwenye hatua ya kwanza ya somo hili. Nikirudi nyuma katika kile ambacho tulijifunza, tuliona kwamba shetani aliweka mbegu ya uovu ama alipanda mbegu ya uovu ndani ya Hawa, na mbegu ile Hawa akaihamisha kwa Adamu.
Na tukaona kwamba lengo la kupanda mbegu hiyo ya uovu ni kwa sababu shetani aliingia vita na uumbaji wa Mungu. Na vita hiyo ambayo ameingia, ama aliingia na uumbaji wa Mungu ni kwa sababu mwanadamu alichukua nafasi yake. Kwa hiyo tangu shetani alipoachiliwa na kutupwa, alitangaza vita. Na vita hiyo hana njia nyingine yoyote ya kutumia ama kitu chingine chochote cha kutumia kama silaha yake katika kupigana vita hivyo, isipokuwa anatumia silaha ile ile aliyoitumia wakati akitaka kwenda kukaa kwenye nafasi ya Mungu. Kiburi kilipoinuka ndani yake, ndipo akataka kuichukua nafasi ya Mungu, ndiposa akafukuzwa. Na aliipanda hiyo mbegu kwa Hawa ili kuiondoa thamani ya Mungu ndani ya Hawa na Adamu. Kwa sababu kiburi ndio kazi hiyo inafanya. Kiburi kazi yake ni kuondoa uthamani wa watu wengine mbele ya macho yako. Kwa hiyo ukiona, unaona kama watu wote hamna kitu hapa, watu wote ni wajinga, watu hakuna mtu hapa, hata kama kuna watu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho shetani alikifanya, kwenda kupanda ile mbegu ya uovu kwa Hawa, ili akifikiria kwa sababu yeye hakupewa nafasi ya kutubu, baada ya yeye kuasi alitupwa, kwa maana alifukuzwa. Kwa hiyo alijua akifanya hivyo kwa mwanadamu, na mwanadamu naye atafukuzwa. Kitu ambacho alishindwa kuelewa ni kwamba yeye kama Lusiferi aliumbwa kwa vito, lakini pumzi ya Mungu haikuwa ndani yake, kwa maana hakubeba uungu ndani yake. Lakini mwanadamu, na nafikiri Mungu alijua, ndiyo maana akapuliza pumzi yake ndani ya mwanadamu. Kwa maana yake ni nini? Kwamba ile pumzi aliyopuliza ndani ya mwanadamu ndiyo sasa inaleta ule uhai wa kiungu ndani ya mwanadamu huyu. Sasa shetani yeye alijua kabisa kwamba nikimfanya mwanadamu hivi, nikimuingizia hicho kiburi, kwamba aliingiza ile mbegu ya uovu ili kufanya Mungu aonekane duni machoni pa Adamu, kuiondoa thamani yake. Na ni kweli Mungu akaonekana duni machoni pa Adamu, kwa sababu kitendo tu, na hichi ujifunze na wewe leo, kitendo tu cha Adamu kukiuka lile agizo alilokuwa amepewa, Mungu alionekana duni machoni pake. Na leo hii kitendo cha mwana wa Mungu kwenda kinyume na sheria ya Mungu, kwenda kinyume na amri ya Mungu, ina maana kwamba Mungu ameonekana duni machoni pako. Wachana na haya maneno watu wanasema kwamba nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Unatembeaje na wokovu wako? Unatembeaje na wokovu wako? Inawezekana Mungu ashaonekana duni mbele yako, miaka imepita, ama mwezi umepita, ama miezi imepita, ama hata jana. Leo hii Mungu yuko duni machoni pako, lakini kinywa kinatamka Bwana asifiwe. Na hii ndio shida kanisa iko nayo. Kama Mungu amesema hiki hapana, na wewe ukaenda ukakifanya, ina maana yule aliyesema usifanye ameonekana duni machoni pako, kwamba umemdharau. Sasa msifikiri tu, acheni kufikiria tu kwamba nimekosea, nimetenda dhambi. Dhambi maana yake ndiyo hiyo. Ili utende dhambi, ina maana kwanza Mungu aonekane duni machoni pako ndio utende ile dhambi. Ambapo leo hii kanisa limechukulia dhambi kama vile ni mtu unacheza karata. Shetani aliingiza mbegu mbaya ya uovu ndani ya mwanadamu. Na ndio juzi tukaangalia tukasema Kristo Yesu hakuja kuwafanyia watu maombezi kwa sababu wana malaria. Hajaja kufanyia watu maombezi kwa sababu wanaumwa na tumbo. Hajaja duniani, hakuacha enzi na mamlaka ili aje duniani wewe upate gari ama nyumba. Kwani ukifanya kazi upate gari wewe? Mbona watu hawajaokoka na wana magari kuliko hata nyinyi mnaohangaika kulilia kwenda kwa manabii kila siku kuomba magari na magari yenyewe hamuyapati. Watu wanafanya kazi huko duniani wanapata magari. Nyinyi mnakimbia huku na huku hampati magari. Yesu hakuja duniani kuja kukutafutia we gari.
Yesu hakuja duniani kukutafutia wewe nyumba. Yesu hakuja duniani kukutafutia wewe uvae vizuri. Yesu alikuwa na kusudi maalum mpaka Mungu akaacha enzi na mamlaka. Ina maana ile mbegu ambayo shetani alipanda kwa mwanadamu ilikuwa ni hatari. Na ndio maana hakukuwa na gharama nyingine yoyote ambayo ingeweza kulipwa isipokuwa Mungu mwenyewe ashuke. Wacheni leo tunafanya mchezo na wokovu, tunafikiri kwamba wokovu ni dini fulani ilianzia sijui Marekani ama dini fulani sijui ilianzia wapi. Kila mmoja anasema dini ile, dini ile, dini yangu, dini ile. Yesu alikuja na alikuta dini zikiwepo, na hakuwa na mpango wa dini yoyote, na dini zenyewe zilimkataa, dini zenyewe hazikumjua, dini zenyewe zilimdharau, lakini alileta hata hao waliokuwa wanamdharau ndio hao hao ambaye Yesu alikuja kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliacha enzi na mamlaka ili aje akang'oe ile mbegu ya uovu ndani ya mwanadamu. Na ndio maana mimi sielewi hii lugha na kama sitaielewa. Na hata wewe uliye hapa sitakuelewa utakapokaa katika hali hiyo. Usije ukaniambia kwamba dhambi ni ngumu kuacha. Hakuna kitu kama hicho. Ni kumtukana Mungu. Kwa sababu Yesu sio kwamba alikuwa hana akili akaacha enzi na mamlaka. Kwa shida gani kuja kutafutia nini wewe? Akaacha enzi na mamlaka akaja hapa duniani kuondoa ule mzizi wa uovu ndani yako, alafu unasema ngumu kuacha dhambi. Ina maana Yesu alikufa bure? Wacha somo hili litusaidie tuweze kujua maana ya wokovu ni kitu gani, na tukae ndani ya huo wokovu. Tuachane na huo wokovu bandia tunaozurura nako barabarani. Wokovu usioeleweka, usiokuwa na PO box. Maana haueleweki umetoka wapi. Kwa Mungu haupo na kwa shetani sengine pia haupo. Maana mimi sielewi watu wametoa wapi. Kwa sababu vitu vingine watu wanaingiza ambavyo havieleweki vimeanzia wapi. Lakini Yesu alikuja kutoa mbegu, kung'oa mzizi. Haleluya. Na ndio maana tunajifunza somo la ukombozi tukijaribu kutofautisha vitu ambavyo watu wanakimbizana navyo leo, na kila mmoja anakimbia anatafuta ukombozi, kila mmoja anakimbia. Watu wameokoka wanakimbizana wanatafuta ukombozi. Lakini shida iko mahali padogo, na ukiweza kuifahamu hautahitaji hata mtu kukuwekea mkono. Hautahitaji. Lile neno tu litakutengeneza na wewe utafika mahali utamuona Mungu katika maisha yako. Maana miaka na miaka mnawekewa mikono, mikono hiyo mliowekewa hakuna mahali imekufikisha. Lakini wacha neno la Mungu likufikishe mahali. Maana neno la Mungu ndio limebeba hatima ya maisha yako kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukamwona shetani alipoweka mbegu ndani ya Hawa ili na Hawa naye akamshirikisha Adamu, akaihamisha ile, akamshirikisha ni kwa kupanda tena ile mbegu ndani yake. Kwa maana yake ni kwamba Hawa alitumika kama mzalishaji wa ile mbegu ya uovu. Kwa sababu yeye ndo aliitoa akaipeleka kwa Adamu kwa kumshawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupanda mbegu hiyo ndani ya Adamu na Hawa ndipo ikasababisha mauti, mauti ikaingia. Mauti ikaingia, na mauti hiyo ilipoingia basi wanadamu tukaanza kuona dhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho hakikuweko na Mungu, yani katika mpango wa Mungu. Na hii ndio uweze kuelewa kwamba Mungu anaumia kwa kiasi gani ama kwa kiwango gani kwetu sisi tuliookoka tunapoishi katika dhambi. Kwa sababu mpango wa Mungu tangu mwanzo kulikuwa hakuna kifo. Na hakumuumba mwanadamu kwamba sijui ndo aje afe ndio sijui alaje akafufuliwe. Hiyo kitu ilikuwa haipo, ilikuja baada ya anguko. Sasa ile gharama ambayo Mungu aliifanya ili amrudishe Mungu sasa mwanadamu kwenye ile nafasi yake, na mwanadamu amerudi kwenye ile nafasi yake, sasa inamuumiza Mungu kwamba kile kile ambacho Adamu na Hawa walikuwa wanafanya pale bustanini ama walifanya bustanini, ndio kanisa linafanya na linaishi hapo. Na hicho kinamuumiza Mungu sana, kwa sababu Mungu angeweza kuangamiza dunia, lakini kwa sababu alishasema hataiangamiza tena. Na inamuumiza, haitaiangamiza kwa sababu ameweka akiba, ameiwekea dunia akiba kwa moto na hao watendao uovu. Sasa inamuumiza, msifikiri Mungu anafurahi, anaumia. We kama umeokoka alafu hata humjui aliyekuokoa ni nani, Sasa ujifunze ili uweze kumuelewa aliyekuokoa ni nani. Nitoe mfano. Watu wanaoana, upuuzi watu wanafanya kwenye ndoa leo ndio sawasawa ama ndio mfano wa kanisa linavyofanya leo. Watu wanaoana leo, zamani wakati wa mama yetu na baba yetu, sasa wakiwa ndio wameoana, ndio wako katika umri wetu, ama hata wakiwa vijana kama nyinyi. Aisee, mpaka uje ukasikie kwamba mume wa yule sijui amefumaniwa na mwanamke. Nyinyi mnaweza mkanisaidia? Eti si ndio? Hivi leo imekuwa ni habari. Kila siku lazima uipate hiyo habari. Wenye kuuawa, wenye kufanya nini, wenye kufa wenyewe wanaenda mpaka wanakufa huko huko. Kila ni jana ndio nilikuwa nasoma. Mwingine mtu mzima na mvi zimejaa kichwani kote, amefia guest. Msichana mdogo kama huyu Judy. Kasema mambo gani haya? Mwingine juzi tena kafia guest, amechukua wasichana wawili, sijui wamemzidi nguvu, kafia guest. Leo mwingine tena. Sasa nikasema mambo gani haya? Kila siku wanakufa huko na wengine wanafumaniwa, wanauawa. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba jinsi unavyoona kwenye ndoa watu wamepoteza uaminifu. Yaani ni ndoa chache sana zinazoishi kwa uaminifu. Kwa sababu shetani amemwaga ushawishi, mbegu mbaya ya ushawishi, na kila mtu macho yake yamekaa hivi. Mke akiona mume ameenda anasema na mimi nitaenda. Mke sasa anasema sitoki nje ya nyumba, analala na house girl, house boy. Mchezo ambao ni mchafu unaendelea katika ndoa. Si umeona hiyo eh? Leo tuje kwenye kanisa. Mbegu ile ile chafu aliyoimwaga kwenye ndoa ndio hiyo hiyo anaimwaga kwenye kanisa. Maana tunafahamu sisi ni bibi harusi wa Bwana Yesu. Ameimwaga ndani ya kanisa. Kwa hiyo kitendo cha wewe, mimi nataka niseme na wewe uweze kuiogopa hata ile dhambi, sijui niseme dhambi gani ndogo. Uweze kuiogopa dhambi hata ya kumsonya mtu. Yaani hata ukiona umemdanganya mtu, nafsi yako ikuhukumu sana, ukimbia urudi kwake kwenda kumuomba msamaha. Siku utafanya hivyo ndio utaelewa kwamba Bwana Yesu amenibadilisha. Mbegu hiyo shetani ameipanda ndani ya kanisa. Sasa kanisa twashikwa ugoni kila siku kwa hivyo vitu vidogo. Yesu anaumia kama jinsi ambavyo mke anavyoweza kuumia anaposikia ama anapomkuta ama whatever, anaposikia kama sasa unafikiria mke wa huyo ama wake za hao waliokutwa guest house na picha zinaonekana kwenye magazeti, ni aibu, na ni watu wazima, watu wamevaa suti, nafikiri ni watu wakubwa wakubwa, lakini ni aibu. Sasa na kwetu aibu hiyo hatutaiona sasa, tutaiona siku ile. Sasa tusije tukajidanganya tukafikiri kwa sababu Mungu amekaa kimya kwa hiyo haoni wala hasikii ama amezeeka, kwa hiyo hii kwanza hizi hata hanaga shughuli nazo. Kila kitu kinaandikwa. Tulijifunza somo la majeraha ya dhambi na tukaona hakuna kitu kinapita, na nikasema upepo tunao sisi hapa duniani, katika ulimwengu wa roho hakuna upepo, kwa maana kwamba unaweza ukapeperusha. Kila kitu kinaandikwa, na kuna kitu ambacho utakuja kushangaa utakapokiona pale, ndio utakuja kukumbuka useme ah, kila kitu kinaandikwa. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba kanisa tuishi katika umakini kwenye wokovu tuliopewa. Katika chochote ambacho unaweza ukafikiri ni cha kawaida, kwamba wewe Mika unaweza ukaja kwangu kanidanganya tu hivi hivi hata bila kujali, hata uogopi, unadanganya tu, alafu unafikiri kwamba Mungu haoni. Mimi unaweza ukasema umenifanya mjinga kwa sababu sikujua kama unanidanganya. Na Mungu akinipenda sana, wakati unadanganya, Roho Mungu ataniambia anakudanganya wewe, na nitakuheshimu ninyamaze. Lakini hilo linaandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wewe unajifanya mjanja, saa hiyo unadanganya, mbele za Mungu wewe ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna siku nitauona ujinga wako siku ile tukiwa kule juu. Sijui tuko pamoja. Sasa kama unaweza ukakumbuka ya kwamba kuna siku sote tutakuwa mahali pamoja tukitoa habari zetu, basi acha kutenda uovu. Na ukifikiria uovu, achana na mambo ya uzinzi huko. Maana utasema mimi sizini, huko ni mbali sana. Haya madogo madogo ambaye mengi tulijifunza kwenye majeraha yatokanao na dhambi. Dhambi ambazo hazieleweki kama ni dhambi, lakini ndio dhambi na zinatafuta kanisa. Na huo ndio ukahaba ambao kanisa unafanya na shetani, kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu na Mungu hafurahi. Sasa hayo yote yanatokana na nini? Na ile mbegu ambaye shetani aliipanda. Kama alivyopanda kwenye ndoa, Mbegu ile ya kuwafanya watu wa ndoa wakae hivyo kiskonyo skonyo, na ndio mbegu hiyo hiyo ameipanda huku kwenye kanisa, kufanya kanisa nalo likae kiskonyo skonyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nasema kwamba mimi labda Mungu anichukue, lakini nikiendelea kuishi, jamani, watu mtaokoka tu. Mtaokoka tu, hata watu kama wataki wataokoka tu, maana sitaacha kuhubiri kweli ya Mungu. Ndio kazi niliyopewa. Mkinipiga mawe shauri yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, ambapo shetani alipanda mbegu hiyo kwenye ndoa, na ndio anapanda mbegu hiyo pia kwenye kanisa. Na shetani alipofanya ule uovu, ndio ukomo wake wa kuzaa ukaisha. Sio kuzaa watoto. Tunajua kwamba shetani alikuwa na huduma, wakati akiitwa Lucifer alikuwa na huduma. Pale ndio ulifikia ukomo wa huduma yake. Na ule ukomo, kwa sababu Mungu aliondoa kila kitu ndani yake. Aliondoa ile huduma, ile hazina ambaye Mungu alikuwa ameipanda ndani yake kwa ajili yake yeye Mungu, aliingoa akaiondoa. Na ndio maana unakuta ukitaka kubeba hazina ya Mungu, ishi vizuri na Mungu. Ishi katika utakatifu. Haitakuchukua round. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida iko hapo. Watu wanaishi maisha mabaya, alafu wanatumia gharama kubwa. Na hii tulijifunza pia kwenye majeraha, kutumia gharama kubwa ya kumfanya Mungu aweze kujibu. Kwa hiyo watu wanatumia gharama kubwa sana, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye ili aweze kupokea ile nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukiishi vizuri na Mungu, nguvu ya Mungu ipo kwa ajili yako. Maana kuna hazina ambaye Mungu ameiweka kwako. Na ile hazina unapotaka itende kazi, kaa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasema tusifunge. Kufunga hata mimi sasa hivi si nimefunga siku zangu hizo 21. Lakini nafunga mimi naitafuta dira ya mwendo wangu kwa mwaka huu kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifunge kutafuta nguvu, kwa sababu Roho wa Mungu ni naye ndio nguvu yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo shetani aliondolewa ile hazina ndani yake. Na the same thing kwenye kanisa. Ile nguvu ya Mungu inaondolewa ndani ya watu, ndani ya kanisa lake. Na ndio maana leo tuna kanisa ambalo ni debe tupu. Wana kelele nyingi za wokovu, lakini nguvu ya Mungu haipo ndani yao. Mimi nikisema nguvu ya Mungu simaanishi nguvu ya kukemea mapepo, japo hiyo ipo, lakini nazungumzia ile nguvu ya kuishinda dhambi, nguvu ya kuweza kumshinda shetani. Kwamba shetani anaweza akaja na wewe ukatoka hapo a winner. Kwamba ukaingia kwenye ile ambaye Kristo Yesu ametuambia sisi ni washindi zaidi ya washindi. Maana yake nini? Kwamba tumeshinda kabla ya kuingia kwenye mashindano. Kwa hiyo wakati shetani anapokuja kwako, kwa sababu wewe umekaa vizuri na yeye, ina maana yeye ndio anakupa kushinda. Haleluya. Anakupa kushinda katika lile. Sasa nguvu ninayozungumzia ni nguvu ambazo za kuweza kumshinda mwovu na nguvu za kuweza kukaa ama kustahamili wokovu ama katika wokovu ambao tuliona. Haleluya. Maana shetani alikoma kuzaa, kuproduce, yani kuzalisha kile kilichokuwa kinatoka ndani yake. Tunajua yeye alikuwa ni kiongozi wa sifa. Sifa ilikuwa iko ndani yake. Maana yake ni nini? Hazina iliyokuwa imeweka ndani yake ilikuwa ina, hata leo akiimba, si kila siku mnaimba hapa, sijaona mmekaukiwa. Maana yake nini? Hazina Mungu ameweka ndani, sawa? Kwa hiyo inaenda ikitolewa leo, kesho ipo tu, kesho kutwa iko tu, maana imewekwa ndani yako kwa kusudi hilo. Na Luciferi ilikuwa hivyo. Lakini immediately alipokuwa amefukuzwa, bali kufukuzwa kwake ni ile mtu wa Mungu anafanya tu hivi, unaachwa hapo debe tupu. Na hata kwenye wokovu ndio hivyo hivyo. Mungu anaingia tu na mkono wake anafanya hivi, anaondoa ile hazina, unabaki debe tupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunafundishana kwa maana kwamba tuweze kufahamu kwamba shetani alikoma wakati huo kuproduce, akashindwa kutoa kile ambacho kilikuwa ndani yake kwa sababu kiliondolewa. Na kile kilichokuwa ndani yake Mungu akakiweka kwa mwanadamu baada ya kumuumba mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa una shetani vita yake kubwa sasa ndio hiyo. Anaitafuta hazina yake ambayo iliyopotea. Na ndio sasa ukiweza kutazama hili, nilisema kabisa, hakuna watu shetani anawafuatilia kama watu wa muziki. Waimbaji, watu wa muziki, shetani anawafuatilia sana kwa sababu ni huduma yake. Na ndio maana unakuta uzinzi mkubwa sana umekaa kwenye watu wa vyombo. Yaani nyinyi kaeni tu hapa, mtaona tu wasichana wakija hapo wanaanza kuwapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba wanataka, ni roho.
Sijui mnanielewa? Tunafundishana kwamba ni roho shetani anaimwaga kwenu ili ule upendo ambaye mwapashwa kupendwa nao, upendo wa Mungu, yeye anageuza, anamwaga mbegu yake, unageuka kuwa upendo wa uzinzi. Kwa hiyo mtu akikuona anakutamani, msichana akikuona anakutamani, mvulana akikuona msichana uko hapo anakutamani. Sasa ile roho ndio inazunguka mahali hapo. Kwa nini? Ana kitu chake anakitafuta ambacho alinyang'anywa tukapewa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ni hazina ambayo tunapaswa kusimama nayo. Kwa hiyo tunaona kwamba shetani alishindwa kuproduce. Sasa nilikuwa natoa summary ya kile ambacho tulijifunza juzi. Sasa tunaingia kwenye somo. Tunaingia namba 1. Sisi sasa katika somo la ukombozi kuna vitu ambavyo vinatupasha kuweza kuvifahamu. Tuna vitu ambavyo tunapaswa tuvifahamu sisi kama watu tuliookoka, ili tuweze kuishi na kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Namba 1. La kwanza, unatakiwa ufahamu kwamba umetoka wapi. Umetoka wapi? Hii ni shida ambayo tuko nayo hapa duniani. Mbali na watu kudanganywa na wanasayansi kwamba wametoka kwa nyani, lakini kuna shida ambayo tuko nayo. Mwanadamu yuko hapa duniani anajua tu atakufa, na mwingine anadiriki kusema kwamba nani alikuambia kwamba ukifa unaenda wapi? Mimi sijui nikifa naenda wapi. Wengine wanasema wakifa wanageuka kwa mende, wengine wanageuka hivyo. Kila mmoja anajisema. Maana yake ni nini? Hakuna anayejua, ama wengi ama baadhi yao wengi hawajui wametoka wapi. Lakini kwetu sisi ambao ni wana wa Mungu, ili tuweze kukaa katika wokovu, twapaswa tujue tumetoka wapi. Ndipo sasa utakuja kuelewa wokovu wako ni kitu gani. Kwa sababu bila kujua kwamba ulitokea wapi, ndio maana wokovu unachezewa. Watu wanafanya wokovu kama vile ni kitu tu mtu ameokota pale, anaweza kaenda nacho, mpira ameokota anaweza akacheza nao vyovyote vile anavyotaka. Lakini tufahamu ya kwamba kuna mahali tulitoka. Sasa twapaswa kufahamu ni wapi tulitoka, kwa maana kila kionekanacho katika ulimwengu huu wa damu na nyama kuna mahali kilitoka. Na kuna mahali kilitoka kwa sababu kuna aliyekisababisha kikawepo. Hata sisi yuko Mungu aliyetusababisha sisi tukawepo. Na hapo ndipo ambapo mwanadamu kiweza kutambua hicho, kiburi cha uzima itabidi kife tu ndani yako. Kwamba unafika mahali na kujiona kwamba wewe ni nani. Unafika mahali unajiangalia, unaona mimi ni nani? Unaona kwamba mimi sio kitu. Majivuno yanatoka wapi katika maisha yetu? Majivuno yanakuja kwa sababu hatujui tumetoka wapi. Na ukiona mtu anajivuna, huyu ajui ametoka wapi. Kwa hiyo yeye amekuwa Mungu wa yeye mwenyewe. Lakini sisi kama kanisa lazima tufahamu wapi tumetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kwamba hapa ndio mwanzo wa uumbaji, kwamba hakukuwepo na kitu kiwacho chochote, lakini Mungu akaja akasababisha uumbaji. Na ukisoma Mwanzo hiyo sura ya kwanza mstari wa 28 26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ukija sura ya pili mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa sisi tumetoka kwa Mungu. Yaani ukijumuisha yote ni kwamba tumetoka kwa Mungu. Mungu ametuumba na akatufanya. Na ndio tutakuja kujifunza hilo somo la uzao mteule, ndio tutakuja kujifunza vizuri sana. Tangu mwanzo nimekuwa nikitoa vipengele vipengele tukijifunza hapa wakati wa majeraha, lakini tutakuja kujifunza kwa undani zaidi sisi tumetoka wapi, yaani ukina wetu wa sisi wanadamu tumetoka wapi. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hapa Mungu katika sura ya pili Mungu sura ya pili mstari wa 7 Mungu anamfanya mtu. Lakini katika sura ya kwanza Mstari ule wa 26 mpaka 28, Mungu anamuumba mtu. Kwa maana kwamba mtu alikuwepo katika ulimwengu wa roho. Sasa wanadamu ndio mimi nitashindwa kuelewa. Mwanadamu anafikiri kwamba alikuwepo tu hapa duniani, yuko hapa duniani kwa sababu amezaliwa na mamake. Ulikuweko. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuweko. Mama yako, baba yako wamekuwa ni njia ya wewe, yani ni gari. Nilitoa huo mfano hapa siku moja. Wewe wao walifanyika kuwa usafiri wa kukuleta wewe duniani. Sasa sijasema msiwaheshimu. Biblia inasema tuheshimu wazazi wetu tupate heri na miaka mingi duniani. Lakini kuna kitu nataka utambue hapo kwamba wewe umetoka kwa Mungu, haujatoka kwenye ukoo wenu. Kuna kitu nataka ukichambua hapo. Haujatoka kwenye ukoo wenu, bali ukoo umebeba dhamana ya kukutunza wewe hapa duniani, ukaitwa kwa jina lao hapa duniani. Lakini wewe ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaokoka wanashindwa kuacha mila na desturi. Anasema ni mila za kwetu, mila za kwetu. Sasa huyo mtu hajui yuko wapi. Maana swali ni kwamba wewe umeokoka ukitaka kwenda wapi? Ama unaokoka ili uende wapi? Kwamba uko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Na unaposema kwamba hizi mila ni za kwetu, za kwenu kutoka wapi? Ukoo kupitia wazazi wako na wao kupitia wazazi wao. Yaani ndio maana nikazungumza habari ya ukoo. Ni umebebeshwa dhamana ya kukubeba wewe, kukuleta hapa duniani na kukufanya hapa duniani utambulike kwa jina hilo. Lakini wewe ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na mistari hii ambayo tulioisoma hapa, Mungu sio kwamba alimuumba Adamu peke yake. Kila mwanadamu anayeishi aliumbwa. Amen. Alifanya nini? Aliumbwa. Na alikuwepo katika ulimwengu wa roho akiishi. Ndio ikafika siku yake ya kuachiliwa kuja duniani. Ndio baba yako akaingiziwa mbegu yako, na ndio baba yako, mama yako akawa ndo amekuwa ameteuliwa, ndio mbegu ile ikaingia kwa mama yako. Haya walivyoana, kama wakuoana, kama ilikuwaje. Ndio maana watoto wanaozaliwa nje ya ndoa Mungu anakasirikaga nao kwa sababu wame misuse ile mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mama akapewa nafasi ya kumbeba yule mtoto miezi 9 ile akae kwenye tumbo lake ili aweze kumwachilia hapa duniani. Lakini mtoto huyu anayezaliwa ana kitu chake alichotoka nacho kwa Mungu. Sasa hapo ndio mwanadamu anapaswa apate ufahamu.